Huyu ni bingwa wa magonjwa ya kina mama wajawazito kutoka kule nchini Uingereza. Bi Laila, habari za muda huu?
Nzuri tu, habari za asubuhi.
Ni nzuri sana, karibu sana na pole kwa majukumu ya hapa na pale, lakini pia tunataka tufahamu leo kwa upana sana juu ya afya ya uzazi pamoja na korona, ndio mada ambayo tunajadili kwa upana sana, lakini kitu cha msingi ni kwamba tafiti zinaonyesha iwapo yanatokea magonjwa kama haya ya mlipuko, mama wajawazito wanakuwa hatarini sana. Nini hasa sababu za msingi?
Asante sana. Ni kweli tafiti zinavyoonyesha na kutokana na uzoefu wetu katika magonjwa ya milipuko na magonjwa ambayo yanasababisha watu kuumwa kuwa mahututi, wakina mama wajawazito wanakuwa katika athari ya kuathirika zaidi. Na kutokana na uzoefu huo sisi tumekuwa tumehofia sana kuhusu coronavirus kwamba wakina mama wataathirika zaidi kutokana na mbadiliko wa mfumo mzima unaofanya kazi. Mama akiwa mjamzito, kwanza ile nguvu zake za kinga za mwili zinakuwa zinabadilika, yeye anakuwa ni rahisi kupata ugonjwa zaidi kuliko mtu asiyekuwa mjamzito, kutokana tu na mwili unavyoweza, ili uweze kubeba ule ujauzito, kinga za mwili zinakuwa zimeshuka kiasi fulani. Na vile vile kutokana na ujauzito mwili mzima unabadilika, mapigo mwili, nguvu ya damu inaongezeka, wingi wa damu kwa mfano unaongezeka, especially kama mapafu pia, kwa sababu ujauzito unapandisha hii diaphragm tunaita, ambayo ni kama uzio kwa katikati ya tumbo na kifua, unaipandisha juu. Kwa hivyo mama mfumo wake mzima pia wa kupumua na kama akiba niseme, kama kwa mtu wa kawaida. Wengine unakuta matiti yanaongezeka. Kwa hivyo hiyo yote inachangia kuathiri katika mfumo wa kupumua, na ndio maana kutokana na uzoefu wetu especially milipuko hii ya magonjwa ya mafua na mafua yaliyopita kama ile H1N1 ya 2017, tuliona kwamba pandemic ilikuwa epidemic, wamama wajawazito walikufa zaidi.
Sasa Bi Laila, kwa tafiti ambazo labda amezifanya hapo nchini Uingereza, inaonyesha ni kwa kiasi gani labda mama wajawazito wameathirika sana na corona, na nini hasa sababu iliyokuwa ya msingi hadi ikatokea hivyo?
Sasa cha kushangaza ni kwamba japokuwa tulikuwa tumejiandaa hivyo kwamba kutokana na uzoefu wetu mama wajawazito wataathirika zaidi, sasa hivi uchunguzi wetu umetupa takwimu zimetoka hivi juzi tu tarehe 11. Tuna kituo chetu kikubwa cha uchunguzi cha Uingereza ambacho kinaitwa ni UK uchunguzi wa mama wajawazito na siku za mwanzo zile za baada ya kujifungua, wiki 6 kabla ya kujifungua, huwa tunakusanya kesi zote ambazo kuna magonjwa makubwa au magonjwa yanasababisha wamama kuwa wanaumwa mahututi, magonjwa ambayo hayapatikani mara kwa mara, kwa maana kwamba uzoefu wa kuwatibu wakina mama unakuwa ni mdogo. Kwa hivyo mara moja data zilianza kukusanywa kwenye kituo chetu cha uchunguzi, na kilianza kukusanywa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 14, lakini kwa sababu wameona bado mlipuko unaendelea, wameamua kutoa ripoti ya katikati tunaita. Katika hiyo ripoti ya katikati imeonyesha tofauti, imeonyesha kwamba wamama wajawazito japokuwa tulikuwa tuna hofu, wao sio kwamba wakiumwa wanakuwa wanaumwa zaidi kuliko mtu wa kawaida. Hiyo imetoka ni nani ya kwanza, takwimu ya kwanza. Kwa hivyo imeonyesha kwamba wao sio kwamba wanapata ule ugonjwa zaidi kuliko mtu wa kawaida, isipokuwa kama mama mjamzito yeye ana zile hali ambazo zinamsababisha mtu mwingine wa kawaida kupata ugonjwa, kama akufata zile mambo ya kawaida ya kunania, kuosha mikono, kuacha kujigusa usoni, kupunguza kwenda kwenye mikusanyiko ya watu, na yeye ataupata tu kama mtu mwingine wa kawaida. Na akiumwa pia vile vile wale mama wajawazito ambao wana zile magonjwa mengine kama magonjwa ya pumu, kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya pressure, au kama wana uzito mkubwa tunaita BMI, ambayo wana high BMI juu ya 30 BMI, au kama ujauzito wake umeendelea zaidi ya miezi 7.
Aha, sawa sawa.
Kwa hivyo hawa wakiumwa wana athari ya kwamba wanaweza wakaathirika zaidi, wanaweza kuwa wagonjwa zaidi. Kwa hivyo katika uchunguzi wetu sisi, ripoti yetu imeangalia wakina mama kama kiasi cha 427 ambao wamekusanywa. Hawa ni wale tu waliolazwa hospitali.
Ambao hawakulazwa hospitali hawakuangaliwa, na katika hawa 427 waliolazwa hospitali wamegundulika kwamba 1 kati ya 10 ndio waliweza kupata msaada wa kupumua. Kwa hivyo ina maana
Sasa Bi Laila, hatua zipi za dharura au za haraka sana zinatakiwa kuchukuliwa ili kumkinga mama pamoja na mtoto?
hatua za dharura ni hatua kama za mtu mwingine yote wa kawaida, ni kufuatilia na ni ushauri unaopewa na wataalamu wetu kwamba ukijaribu kupunguza uwezekano wa maambukizi, osha mikono yako, usijiguse usoni, punguzeni kwenda kwenye mikusanyiko ya watu, na vile vile msitoki kama hakuna sababu maalumu. Kikubwa zaidi ni mahospitali pia, kwa sababu tunawasisitiza mama wajawazito lazima waattend clinic zao kama kawaida, lakini wanapoattend zile clinic, amefikaje hospitali, hiyo inakuwa ni pengine changamoto kubwa kwetu sisi huko nyumbani, kwa sababu usafiri ni wa watu wanatumia mabasi, lakini lazima aende kwenye clinic appointment. Kwa hivyo ina maana atavaa barakoa kwa nyumbani, na akifika clinic zinatakiwa zifanyiwe mabadiliko, zisifanyiwe kama zilivyo kawaida, kwa sababu kliniki mara nyingi wakina mama wanakaa wamepangana kwenye mstari pale, wanatakiwa kliniki zifanyiwe mabadiliko. Sisi huku kliniki tulifanyia mabadiliko makubwa sana. Wakina mama hawaji wote wakalundikana wote kwenye chumba cha kusubiri, wanakuja wachache, na wengine kama tunaona tunaweza tukaongea nao kwenye simu, tunawapigia tu simu nyumbani, au ma midwife wakunga wanakuwa na vituo vyao nje ya hospitali, wanaenda wanafanyiwa vipimo vya kupima pressure na vipimo vya kawaida vya ujauzito ambavyo ni muhimu sana kina mama waendelee na uchunguzi wao kama kawaida wakati wa ujauzito, ila inabidi clinics zifanyiwe mabadiliko makubwa ili kupunguza maambukizi ya kina mama.
Haya. Wataalamu wa afya wanatuambia kwamba vile vitu ambavyo vinakuwa vina alkaline kidogo kama mfano malimau, ndimu na vitu vingine vinapelekea kuua virusi hivi vya corona.
Hilo ndio kubwa ambalo nitaongeza.
Sasa kwa mujibu ulivyotueleza kwamba mama wajawazito sio sana huku walioathirika, labda kutokana na tabia za mama wanapokuwa wajawazito kupendelea sana vitu vikali hivi ndio inapelekea kuua hawa wadudu, ndio maana akawa salama. Haiwezi kuwa sababu hii.
Hapana, hiyo sio sababu, kwa sababu mama wajawazito hivyo vitu vichachu vinaitwa, tunaita pika kwa neno la kitaalamu. Na pika, mama mjamzito anaweza kuwa anapika aina yoyote. Kuna wengine huko nyumbani wanakula mpaka udongo, wanakula vitu vichafu. Kwa hivyo sio wajawazito wote wanaokula vitu vichachu. Kwa mfano rahisi, sio wajawazito wote wanakula vitu vichachu. Kila mtu anakula kutokana na jinsi gani ujauzito wake umemtuma yeye kula. Kwa hivyo kuna wengine hawali kabisa. Kwa hiyo hiyo sio sababu, ila kama kina mama anapenda kula matunda kama hivyo ni vizuri zaidi, ni bora kula chakula kilichokamilika cha nani, cha afya bora, matunda kwa wingi, mboga kwa wingi, ili tu kuongeza nguvu yake ile ya mwili. Kwa hivyo kula hizo tunaita home ni muhimu, lakini wawe waangalifu katika kutumia mitishamba ambayo wasiojua imetoka wapi, inaweza ikasababisha madhara gani katika ujauzito wao, kwa sababu kuna mitishamba mingine inaweza kuanzisha uchungu vile vile, inaweza kusababisha miscarriage. Kwa hivyo wanatakiwa wawe waangalifu kutumia mishamba bila kujua mitishamba gani, ila matunda ni vizuri kula.
Aha. Labda kwa utaalamu, mazingira yapi ambayo inakuwa ni salama zaidi kwa mama mjamzito kukaa hasa katika kipindi cha magonjwa ya mlipuko kama hivi?
Mazingira kama tulivyosema, kupunguza misongamano muhimu sana, kupunguza watu kuja kuwatembelea majumbani kwao kama hakuna sababu maalum. Sio lazima watu kuja kuwatembelea majumbani kwao, hata kama ni ndugu yako, ni dada yako, ni kaka yako, mama. Yaani hivyo vitu wanatakiwa sasa hivi wabadilishe mfumo wa maisha. Hiyo ndio wito wetu mkubwa, wabadilishe mfumo wa maisha kwa sasa hivi. Wamama wajawazito, yani ni watu wote wanatakiwa wabadilishe mfumo wa maisha, waache kutembeleana na waache watu kuja kuwatembelea. Jambo lingine, wafanyakazi waajiri wao wanatakiwa waangalie jinsi wanaweza kuwabadilishia jinsi ya kufanya kazi, kwa sababu huko kwetu hasa watu wanaenda kazi kwa kutumia mabasi. Kwa hivyo waajiri, kama mama mjamzito anaweza kufanya kazi nyumbani, asiende kazini, afanyie nyumbani. Na kama kuna jinsi nyingine ya kuweza kuangalia kutia mabadiliko yote katika kazi yake, inatakiwa wajitahidi kwa support, na hizo kwa wajawazito tu, kwa watu wote, kwa sababu kwa kipindi hiki ni kipindi kibaya, hii kupunguza maambukizo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hivyo.
Asante sana. Mimi ni kushukuru sana Bi Laila kwa ushirikiano wako na kwa kuchukua muda wako. Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana kuwa nami.
Asante.